Mimi mpaka jana nilikuwa ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, nchi inajua. Na mwenzangu pia Shamsa Ford ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mpaka siku kadhaa zilizopita, na nchi inajua. Na wengine walishtukaga mapema kama wakina anti, lakini tulikuwa nao kunja sana ngumi kwa pamoja na umoja. Kwa nini sisi tulikuwa tuna sapoti upinzani? Hili limekuwa swali kwa watu wengi sana. Tulikuwa tuna mambo kadhaa yaliyotufanya sisi tusiungane na watu wa Chama cha Mapinduzi, tusiungane na viongozi wanaoongoza taifa hili. Jambo la kwanza ulikuwa ni msingi wetu, tulichokuwa tunapigania yalikuwa ni maendeleo. Jambo la pili ulikuwa ni uhuru wa kujieleza. Jambo la tatu zilikuwa ni haki za msingi za kiraia kwa mujibu wa katiba yetu. Jambo la nne ilikuwa ni demokrasia ya kweli, uhuru wa vyama vya siasa kwa mujibu wa katiba na sheria na kanuni na taratibu ya vyama vya siasa na uchaguzi. Ukuaji wa tasnia na sanaa kwa ujumla, tasnia zetu za michezo na sanaa. Mambo haya yalitufanya sisi tuwe wapinzani, yalitufanya sisi tusiamini katika jambo lingine lolote, kwa sababu tulikuwa hatuyaoni. Sasa nini kimetokea? Hata leo mnaona tuko mbele yenu kwa pamoja, tunajitangaza kama mabalozi wa mama, na slogan yetu pale juu inasema asante Samia. Kwa nini tunasema asante? Tunazo sababu. Sisi ni watu wa hoja. Sisi sio wale watu ambao unaweza tu kuwakurupua kurupua. Sasa haya mambo manne yalifanya sisi tusielewane kabisa na hii mifumo ya chama tawala na watu wanaoongoza chama hicho. Katika hoja ya maendeleo, hakuna asiyejua kwamba kwa miaka minne Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya ukamilishaji mkubwa wa miradi aliyoikuta kutoka kwa mtangulizi wake na mingine kadhaa mipya. Kwa mfano, tunazungumza mradi wa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere. Mradi huu ulikuwa hata 50% haujafika. Lakini ndani ya kipindi cha miaka minne, leo tunavyozungumza mradi huu uko 99%. Lakini hoja ya pili ilikuwa ni mambo ya reli SGR. Mradi huu mama aliukuta ukiwa chini ya 50%. Leo tunavyozungumza unaweza kuwa unafanya kazi Dodoma, unaishi Dar. Ndani ya masaa matatu ukiingia tu, ukifumba ukifumbua, Dodoma hii hapa. Uchimbi dawa, ufanye nini kama zamani, piti mikese moja kwa moja. Haya yote yanatufanya sisi tuje mbele yenu kama mabalozi na kusema asante mama. Lakini namba tatu, uimarishaji wa bandari. Wote ni mashahidi. Wakati tunasubiria huyu mama atafanya nini kwenye bandari, na wengi tulikuwa tunaamini shughuli imekwisha. Ule kwetu kwa lugha yetu anasemaga disigale tabwa, yani zitabaki story tu. Biashara zilikuwa kwa kiwango cha chini, lakini leo sisi wote ni mashahidi. Meli kubwa kutoka duniani kote zinatua pale. Biashara zimekuwa za kiwango cha juu. Haya yanatufanya sisi watu wenye akili timamu tuje mbele yenu wa Tanzania na kusema asante mama, umeweza. Lakini jambo lingine nilikuwa ni shirika la ndege. Mama wakati anaingia madarakani mwaka 2020 21, mama kabla hajakuwa rais mpaka anapokwenda kuwa rais, shirika hili lilikuwa lina ndege 9. Leo tunavyozungumza mama amenunua ndege nyingine 6 na moja ya mizigo. ATCL sasa hivi wana ndege 16. Haya ni maendeleo. Si zamani ulikuwa uendi hata kusalimia vijijini tena. Unaendaje Uyole ndugu yangu? Kitonga panatisha. Lakini sasa hivi tap tap huko Songwe. Lakini ninyi ni mashahidi. Leo tunazungumzia Dodoma. Kuna uwanja wa kisasa wa ndege unajengwa. Uwanja huu Mpaka sasa hivi nazungumza na wewe kwa takwimu umefikia 84%. Lakini majengo ya ndani ya uwanja yamefikia 70%. Huyu ni Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya. Na sisi kama mabalozi tunakuja mbele yenu kusema asante mama. Tunaungana na wewe, sio wewe tu, na chama chako cha Mapinduzi. Nimekunja ngumi kwa miaka ya kutosha, sije kupata kansa ya vidole, imetosha. Aliyoyafanya mama yanaelezeka yenyewe. Ndugu zangu, yako mengi mama aliyoyafanya. Kwa sababu ya muda niyaeleze tu machache. Kwa mfano, kwenye sekta ya elimu, elimu ya juu. Mimi sichekeshi watu, mimi ni mtu naongea kwa data na takwimu. Ukienda hizi utaenda kuzisoma na utazipata kama zilivyo. Ukichoka kusoma usisome, nenda kazione field, utazikuta zilivyo. Kwa mfano, kwenye sekta ya elimu kuna ongezeko kubwa la mikopo ya elimu ya juu ambalo sasa hivi limefikia 38% sasa hivi tunavyozungumzia. Lakini utaona hii dhana ya elimu bure ambayo mama ameitoa, elimu ya bila malipo, mwaka 2020-2021 bajeti yake ilikuwa ni kama bilioni 312.5. 2021 juzi tu hapa. Leo tunavyozungumza kutoka bilioni 312.5 kuna ongezeko lingine kubwa la bilioni 796 mpaka saa hii tunayozungumza. Huyu ni mama. Kwa nini tusije kumwambia mama huyu asante?
Asante mama.
Wewe umerogwa ndugu yangu, unataka afanyeje? Ndugu wa Tanzania, watu wanadamu jamii ya Samia Suluhu Hassan huwa hawazaliwi mara nyingi huko duniani, hawazaliwi mara nyingi. Utaona kwa mfano hii elimu ya bila malipo singo mtambaliki, mwaka 2021-22 walikuwa wananufaika watoto 14,000 na kadhaa nchi nzima. Kwa kipindi hiki kifupi ni watoto 16,000 wanapata elimu hiyo bure bure. Yaani we kazi yako nunuaga chakula watoto wale washibe wakasome. Wakimaliza elimu ya msingi wanakwenda ya sekondari bure. Wakitoka sekondari wanaenda kukutana na mkopo. Kuna zaidi ya 38% mzigo mama ameongeza. Ndugu zangu, sisi kama mabalozi tuna kila sababu ya kusema mama asante. Lakini kuna jambo lingine. Katika kipindi cha Januari hadi Juni 2024 vituo vya afya vimeongezeka kutoka vituo 9366, yani Disemba 23 hiyo, hadi kufika vituo 9800, ni vituo 9826 kwenda Juni 2024, yani kwenye kipindi cha mwaka mmoja. Hiki ni kipindi cha mwaka mmoja mama amejenga madarasa, vituo vya afya, vituo vya afya 460. Unawezaje wewe kujenga vituo 460 kwa mwaka mmoja? Lini ilitokea kwenye nchi hii? Tusiwe kama tumerogwa wa Tanzania. Lakini kuna ongezeko la mbolea. Uvivu tu wa kulima ndio umewafanya watu mjazane mijini. Uvivu tu. Ongezeko la mbolea. Kuna ongezeko kubwa sana kwenye mbolea kutoka tani 586,004 hadi sasa hivi kuna tani milioni 1. Mwe mnaziandika vizuri, sikosei hata kidogo. Mimi ni mtafiti. Kuna tani 1,213,729 katika kipindi cha miaka 4 tu. Mekaa mjini watu kazi hamna, mbolea hizi hapa. Barabara rafiki za kufika mashambani zipo. Leo mama amejenga shule kwenye kila wilaya. Ameongeza mabweni ya wanawake Na alichokifanya kwenye kila shule ya sekondari kumejengwa barabara. Unajua zamani ulikuwa unatoka shimoni, unajikwaa, unavunjika kidole, unaenda shuleni. Leo mpaka miundombinu ya barabara, miundombinu ya barabara kwenda mashuleni, watoto wanapata elimu yao kwa ubora. Nitazungumzia vitu vingine vichache. Vitu vingine vichache. Ndugu zangu, wote sisi kwa umoja wetu tunaelewa namna mama huyu alivyo na moyo wa uvumilivu. Mama alipochukua nchi hii, labda nyie hamjui, ama mnajua hamtaki kusema, ama mnasema lakini hamuelezi kama nitakavyoeleza. Mama huyu alikuta kuna watu wamekimbia nchi,
Kweli.
wengine wa chama changu nilichotoka wamekimbia, mmoja yuko Ubelgiji.
Mm.
Lakini mama hakuanzia Ubelgiji.
Kanzi.
Huyu mtu alipopigwa kabiu, mama alienda hospitali Nairobi kwenda kumuona
Kweli.
akiwa makamu wa rais. Ndugu zangu, hakuwa diwani, makamu wa rais alifunga safari.
Kweli kabisa. Kabisa.
Huyu mtu alipotoka pale akasema huku kuna kabiu, akaenda Ubelgiji.
Mm.
Alipofika Ubelgiji mambo yakawa si mazuri, kwa sababu mama ni mlezi, mama ni mjenzi, mama ni mkuzaji. Mama alifunga safari mpaka Ubelgiji.
Kabisa.
Mwanangu Lissu, shida nini? Oh mama, nyumbani kuna kabiu. Lissu, mimi ndiye amiri jeshi mkuu wa taifa na kuhakikishia usalama wako, usalama wa maisha yako, lakini na usalama wako wa kufanya siasa zako kwa uhuru ukiwa kwenye taifa lako. Oh mama, sina nauli hizo. Maka sasa mtu hana kazi, alikuwa anapata wapi hela? Labda mtu ambie alikuwa anatuhujumu huko alikokuwa. Msinikoti vibaya. Sijasema anatuhujumu, nimesema labda. Sasa mtu huna kazi, uko nchi ya watu, hela unapata wapi? Tuko hapa Dar es Salaam tu nanga inapaa Ubelgiji. Mama akamwambia rudi nyumbani. Alikuwa Kolema, alikuwa Canada. Wenje na Wenje nasikia alitembea kwa mguu kutokea Sengerema, hii amejikuta Canada. Nyumbani hakuko huru. Mama ameifungua nchi, watu wote wakarudi nchini. Waliporudi wakaona haitoshi, wakamwambia mama, oh, unajua mikutano ya siasa ilipigwa marufuku, tunaomba uturuhusu. Mama akasema, wanangu fanyeni.
Ndio.
Mwangalieni huyu mama. Wewe unanizuia mimi nisiseme asante mama, umerogwa.
Asante mama.
Mtu mmoja jana JB kaniambia, unajua kamanda, nimesikia unaenda kumuunga mama mkono, be strong. Kaambia strong ya wapi? Yaani niwe strong kusema madaraja hayajajengwa wakati nayaona? Vivuko vimejengwa na viona, shule zimejengwa, barabara, mandege muamwamwa mpaka Songwe kwetu. Unasema niwe strong? Hivi kuwa strong ni kusema Pepsi ni bia ndio kuwa strong? Merogwa. Waliporudi mama akamwambia kafanyeni mikutano. Muelewe kwamba sisi ni watu wa hoja. Kwa nini tunaondoka kwenye chama hiki? Tunamuunga mkono Daktari Samia Suluhu, na sasa tunakwenda nchi nzima kama mabalozi kuwaambia watu haya. Nimewaambia sisi wachekeshaji. Walipokwenda kwenye mikutano wakaanza kumtukana huyu mama, matusi. Wakati mwingine unauliza hawa wanalana, we huna mama kwenu?
Kabisa.
Mmoja anamuitaga mama fulani, sio mama yangu, ni mama fulani. Kapewa na nauli karudi nyumbani.
Ana adabu. Na katembelewa.
Hawa ndio watu ambao mama amewafungulia dunia kuwa maisha yao. Wako kwenye nchi hii kwa uhuru, wanamtukana. Lakini Mungu alivyo ajabu, badala ya kumaliza kumtukana mama, tumeona wote juzi wameanza kumtukana mwenyekiti wao aliyejenga chama, Mheshimiwa Mbowe, mtu rahimu kuwahi kutokea kwenye chama chao, mtu ambaye alikuwa anakaribia kufilisika kwa ajili ya hicho chama. Sisi watu wa ndani, nyie si hamjui. Mtu ambaye kwa fedha yake wamemwita fisadi, wamemwita mwizi. Unajua fisi akitaka kumla mtoto wake huwa hamli kwanza bila kutanguliza akiba ya maneno. Anaanza kusema unajua huyu ananukia kama mbuzi, huyu ana umbuzi mbuzi fulani. Kwa hiyo wameanza kumtukana Mbowe, mwizi, tapeli, chama hiki kinanuka rushwa.
Mnataka mimi niwe strong kwenye chama kinachonuka rushwa, na aliyesema alikuwa makamu mwenyekiti na sasa ni mwenyekiti wa chama. Kwenye mkutano wa uchaguzi uliofanyika hapa juzi Mlimani City, mpaka hela ya chakula na vile vipaja vya kuku kama wamenunua kwa Shishi Food, alinunua Mbowe. Wanakula huku wanamtukana huyu mwizi. Hawana shukurani. Kwa hiyo tunamwambia Daktari Samia, sisi tutamuunga mkono. Na leo nataka nimwambie katibu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Daktari Nchimbi, ambaye sasa hivi anakwenda kuwa makamu wa rais wa taifa hili. Manake sijui au nyie mna makamu wenu mwingine. Mmerogwa.
Imepita hiyo.
Nataka nimwambie katibu mkuu wa chama chetu, maana niko humu na kadi nitakuja kuzileta hadharani hizo za chama hicho cha nani zungusha, tatukata mikono bure bila sababu. Nataka nimwambie katibu mkuu ashughulike na mambo ya kukijenga Chama cha Mapinduzi. Hawa wengine hawa ni levo yangu, waniachie. Sisi kama timu hii ya mabalozi, asante Samia, hakuna jiwe litabaki juu ya jiwe lingine. Ukiweka mguu tunaweka goti. Ukiongea utopolo kesho tunafafanua. Kwa sababu uongo ukiachwa sana unakuwa ukweli.
Kabisa.
Hatutamwacha yoyote aongee bla bla. Ukipiga tunapiga, ukishona tunashona. Sisi ni mabalozi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Makalla, katibu wetu mwenezi, mimi kwa bahati nzuri nyinyi mnafahamu, mimi niliongoza zile kampeni za Ukawa, wasanii wote walikuwa Chadema. Rida wao nilikuwa ni mimi. Kwa hiyo nikikaa hapa usizani amekaa mtu ametolewa tolewa goba huko, ni mtu kweli kweli. Na vita kama hivi naviweza. Akieneze chama kwa namna nyingine. Lakini hizi kazi ndogo ndogo za kushughulika, unajua kuna tofauti kati ya kuku na tai. Makalla ni tai, yuko kule. Huku kuku kuku atuachie sisi mbayuwayu, tutadaivu nao. Nimemsikia Heche anamzungumzia makamu wa chama changu kipya, Chama cha Mapinduzi. Mbegesi, hiki chama ni hatari nyinyi. Nilikuwa wapi au nilirogwa JB?
Tulilogwa.
Tunakushangaa.
Unakaa mahali tu naambiwa komaa kamanda, komaa. Ukamanda nimeupata wapi mimi? Nimekuwaje mimi kamanda? Nimeanza lini mimi kuwa kamanda? Bwana Yesu nakushukuru mimi kunileta Chama cha Mapinduzi.
Alhamdulillah.
Mshukuru Mungu Shamsa.
Kabisa.
Heche amekuwa anamzungumza zungumza makamu mwenyekiti wa chama chetu. Sisi tunamwambia Heche, Wasira sio saizi yako. Sio saizi yako. Yaani huwezi kufananisha mia na milioni. Sio saizi yako. Dili na wenzako huko huko huko. Upinzani ndugu zangu uliisha mwaka 2015, nitawaeleza. Mzee Lowassa aliondoka na ule upinzani. Yeye ndo alikuja na hoja kama zile nilizotangulia kuzisema, maendeleo, uhuru, nini, alikuja navyo. Waliobakia sasa hivi wote ni wapiganaji wenzenu, watafuta maisha wenzenu. Mimi ninayowaambia, nawaambia ninayoyajua. Leo kwenye chama hicho nilikotoka, Tundu Lissu anataka kuwa rais wa nchi. Chama chetu huko nilikotoka kimepasuka kwa matusi yaliyomtukana Mbowe. Hakuna mwanachadema mwenye akili timamu anamhitaji. Amebaki na wale waropokaji wachache tu wa mitandaoni. Umeshindwa kuunganisha wanachadema, utaweza kuunganisha nchi? Hana huo uwezo, hana hiyo hadhi. Lakini juzi tu hapa kuna mwenyekiti mmoja wa kanda anatoka Shinyanga, anaitwa Ntobi wa Chadema. Yeye alikuwa na maoni tofauti na Tundu Lissu. Tundu Lissu ametuma wauni wamemngoa kihuni, sio mwenyekiti tena, anaitwa Ntobi. Leo hii ninavyozungumza na ninyi, kuna mtu anaitwa Remrus, anatokea nafikiri kanda kaskazini, ana maoni tofauti na wao. Leo hii ninayozungumza na ninyi, wamemwandikia barua wanamvua wanachama. Leo hii tarehe 20. Hawa ndio watu wanaoweza kuleta maendeleo kwa nchi.
Hapana.
Tumwache Daktari Samia Suluhu ambaye amefanya yameonekana, na ni kwa kipindi kifupi. Ndugu zangu, yale maisha ya zamani, hoya mimi unanijua mimi nini, leo yapo kwenye nchi.
Hakuna.
Nakuja kwenye swala la mikopo, na nyinyi mnaokopa muwe mnalipa. Mikopo sio zawadi. Wanakopeshwa wamachinga, wanakopeshwa makundi maalum, walemavu.
Wamama.
Kwa mara ya kwanza tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, tasnia ya filamu na muziki Tanzania Na ma MC nao wametafutiwa kaeneo humo ndani, wamekuwa ni watu wa burudani, wasema chochote wakina Dr. Chen. Tumepewa mikopo. Mimi nimepewa mkopo nikiwa mwanachama wa Chadema.
Kabisa.
The same to wewe.
Kabisa.
Yaani huku tukiwa huku tunasimanga, huku tunakuja kuchukua mkopo.
Ah, haiwezekani.
Wengine wako wamepanda SGR wanamtukana rais. Yaani humo humo. Huyu mama hajafanya kitu na yuko ndani ya SGR, mwehu karogwa huyu. Mikopo tumepewa hii, ndugu zangu, tunaposema mikopo, mtu mmoja siku moja wa Chadema aliniambia, aliandika Twitter akasema huyu rais anakopesha wasanii. Nikamwambia we ni mwehu, mbona wakulima wanakopeshwa? Kwa hiyo nyie mnastahili hao wasanii, sio mngejua kodi inayolipwa na waigizaji wa filamu na hawa wanamuziki kupitia miziki yao, mngekaa chini, mngeombea Mungu watoto wenu wawe wasanii. Zamani usanii ilikuwa ni fedhea. Huyu mama kaja kuuheshimisha, na mama alipoona bado mna vizalau zalau. Unajua kuna mtu tu amekaaga mahali ana kisimu chake kile kiopo cha mkopo na kibando cha 500, anamwambia Aunty Ezekiel, ushaishiwa. Ajala mchana, anaenda kutukana. Hawa wakina anti leo unamuona hapa alipo ni mjamzito miezi, ni mama amejenga hospitali pa kujifungulia papo. Wewe utapata ujauzito pa kujifungulia una. Kwa hiyo sisi tumepewa. Mama alipoona bado mnapuuza, ndugu zangu, mama akaamua yeye kuwa mwigizaji mwenyewe. Mama akaenda location na director alikuwa mkuda muda wote, cut cut cut, mwe rais huyu hapa yuko shooting. Mama ameigiza. Jamani nyie, mama na kipaji. Anti, ukitaka kufika mbali kwenye uigizaji, nyinyi hasa nyinyi wawili, mwangalieni mama
Kabisa.
ameigiza. Kule tu kuigiza mama, tafsiri yake ni kwamba ameleta heshima kwenye tasnia hii. Ni kama ameiambia jamii ya Watanzania kwamba hii ni kada maalum ninayoitambua, iungwe mkono na isapotiwe. Mimi nikija kusema asante mama, wewe kinakuuma nini? Kwa kumalizia, kuna wenzetu waliondoka kwenye taifa hili, akiwemo Roma Mkatoliki. Aliondoka, alisema Tanzania sio salama. Roma, waliokushawishi wamerudi. Labda iwe kama tu umechagua kumkimbia shemeji. Maana mwenzako yuko hapa. Wenzako wamerudi. Wewe umemwacha tena uzuri wake mke wake ni mwanachama mwenzetu wa Chama cha Mapinduzi. Nimemwona kwenye zile kampeni za mama ongea na mwanao. Anaimba iye na iye na yule dada. Sasa Roma, wewe umekaa huko unafanya nini? Otherwise utuambie una ajenda nyingine. Lakini kama ni uhuru na amani ya nchi, mama ameimarisha. Lakini pia tunamwambia msanii mwingine anaitwa Nay wa Mitego. Nay wa Mitego ni mwanamuziki ambaye zamani alikuwa anaimba nyimbo zake hello hello mabe, zinaenda vizuri tu. Lakini baadaye akaona baada ya kizazi generation nyingine kuja ile yenye talent zaidi, akaona hizi hello hizi utakuwa mtihani hapa, bora niwe natukana tu.
Amepotea.
Nay, unaweza kuimba mziki bila kumtukana mtu. Kazi ya sanaa by definition ni ufundi wa kuwasilisha mawazo yaliyomo katika fikra za binadamu, sio kutukana watu. Sisi tulikuwa wapinzani, mliwahi kuona tunatengeneza sinema tunatukana mama, tunatukana viongozi wa nchi? Ni kukosa adabu. Ni kama Heche, hawana adabu. Kwa hiyo sisi tunamwambia Nay hajachelewa. Wako hapa wenzake wakina nani, wakina Stamina, watamblash blush kwenye hip hop, atakaa vizuri. Arudi kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini kama hataki kurudi kwenye Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hip hop atatuambia Stamina, hip hop na nature, hip hop ni ukweli, si ndio? Nay haoni madaraja. Nay haoni SGR. Huyu Nay haoni mashule. Lini mmeona Nay kaimba wimbo anasema nchi yetu Tanzania ina shule za kutosha? Lini mmeona? Maana yake mziki wake una hila. Haya naweza kuyasema mimi tu, kwa sababu mimi na yeye tunaweza kuongea lugha fulani ambayo mnaelewa nyinyi. Yaani mimi sio mtu ambaye utaniambia, "Oya, unaniambia nini?" Nitakwambia unasemaje mkubwa. Tumalize mtumbili ama unataka mobu? Kwa sababu Kuna wakati wa vijana wanatakiwa tuambie lugha wanazozitaka. Yaani sisi sio mafara kumuunga mkono rais. Mmekimbia nchi, nyumbani kuna vita. Waliofanya mkimbie wapo. Na leo wapo wanamtukana mama. Ndugu zangu, ni aibu. Tunaposema asante mama tunamaanisha. Leo tunavyozungumza hapa kwa kuhitimisha, Chadema wameshindwa hata kufanya mkutano wa baraza kuu. Hawana hela. Mukaandike hilo waandishi, hawana hela. Mimi si niko ndani. Sasa wanaulizana, jamani tukamuombe Mbowe radhi. Mliyesema mwizi tena. Ametukanwa yule baba nyinyi. Lakini hii ndio dhambi ya kumtukana rais bila hatia. Mungu akawapiga upofu akaanza kutukanana wenyewe kwa wenyewe. Hawana mzigo. Sasa hivi imekuwa kama timu ya Kauzu, ile timu ya Ndondo Cup. Tunapigiwa simu, "Oya Jimmy, hujalipa ada." Ah, sasa chama gani hicho? Tutaendeshaje chama kwa kupigiana simu? Mimi juzi nimeona please call me namba ya chama. Please chama eh. Nikapiga, kuna nini? Ndugu yangu, ada hujalipa miezi mitatu. Nikataka kuambia naondoka, nikaona nitawashtua. Nikamwambia nisubirini Ijumaa, yani kesho ndio nitalipa. Kwa hiyo kwa kumalizia kabisa ni washukuru waandishi wa habari. Sisi ni mabalozi wa mama. Tunakwenda nchi nzima kuanzia mwezi wa 3 mwanzoni kulieleza taifa hili makubwa aliyofanya mama. Lakini tunaenda kukutana na mabalozi wetu nchi nzima. Mahali popote Tanzania mabalozi wa mama mlipo, muelewe kwamba headquarter sisi ndio mabalozi wakuu. We are coming. We are coming.